Hivyo mimi sioni teknolojia ikikata kiu ya Kiswahili. Naona ikiongeza kiu. Tunapata fursa ya kupa Kiswahili kipaumbele. Ama unaonaje?
Naam. Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Leo nina furaha gaya kukualika katika kongamano la Chawakama Chuo Kikuu cha Jaramogi tarehe 11 Machi mwaka 2023. Leo nina furaha gaya kuungana na mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa jina Cynthia Wambui. Cynthia ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta na ameweza kuhudhuria kongamano hili. Tutakuwa na mazungumzo naye kwa kiduchu atueleze. Cynthia, ni kipi ambacho umeweza kusoma katika kongamano hili?
Naam. Ningesema kuwa kongamano linatusaidia vyema, hasa si wanafunzi wa Kiswahili ambao tunatarajia kuwa walimu.
Naam. Naam.
Kwa kuwa kongamano linatupa mwelekeo, kipi tunafaa kuwafunza na kipi tunafaa kuelewa.
Naam.
Hususan sisi kama walimu, unajua haitukiti katika kuwa walimu pekee, bali pia wanahabari humu nje.
Naam.
Na pia tunaangazia Kiswahili kiweze kuwa na heshima yake na pia kiweze kuangaziwa humu nje.
Naam.
Kwa hivyo kongamano kama hili linatusaidia sana sisi, linatupa mawaidha. Unajua huko katika kongamano kulikuwa na maprofesa walio na ujuzi, hivyo wanaweza kutuonyesha kuwa tunahitaji nini tufike pale. Na kuna mswada uko bungeni, naam, si ndio?
Naam, naam, naam.
Tunataka mswada huu uweze kupa kipaumbele Kiswahili katika nchi hii yetu ya Kenya kama huko Tanzania. Kwa hivyo katika kongamano hili tunapata fursa ya kupa Kiswahili kipaumbele. Ama unaonaje?
Naam. Kwa kweli nakubaliana naye. Halafu kuna wanafunzi wengi, wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili ambao wameweza kujumuika nasi. Wewe kama mwalimu wa Kiswahili na jiografia, ujumbe wako ni upi kwa wanafunzi ambao wangependa kusoma Kiswahili katika vyuo vikuu?
Kwamba kwanza ningesema napenda kuwapa hongera kwa waliojiunga nasi.
Naam. Naam.
Huu ni mwelekeo chanya kwa wanafunzi katika nchi hii yetu ya Kenya. Tunataka kupa Kiswahili kipaumbele, kiwe tu kipewe heshima kama lugha ya taifa. Hivyo basi wakijiunga nasi katika kongamano kama lile, kuna wengine tunawapa kipaumbele, wanataka kuwa nini. Unajua wanafunzi wakiwa katika umri mdogo, tunaanza kuwamudu, tunawapa ubunifu, tunawapa ujasiri wa kusimama pale.
Naam. Naam. Naam.
Tuliona kuna wanafunzi walisimama na wakakariri shairi.
Kweli.
Huo ni ujasiri wa juu sana.
Naam. Naam.
Na tunasema kwamba hawa wadogo ndio kesho yetu. Hivyo tukianza kujiunga na wao katika kongamano kama hizi, tunaona kuwa Kiswahili kitaweza kukuzwa.
Naam. Kando na hayo, umeweza kugundua kwamba kauli mbiu imekuwa ni masuala na kuendeleza Kiswahili katika dhana ya teknolojia. Kwa maoni yako, Kiswahili kinafundishwaje katika mitandao?
Naam.
Je, kinaathiri vipi katika hali ya umilisi na utendaji kwa wanafunzi?
Kwangu teknolojia inanisaidia sana kama mwanafunzi.
Naam. Naam.
Kwa kuwa tukipewa riwaya, tutahakiki, tunapata kuwa mtandao kama Facebook unatusaidia kupata mwongozo wa riwaya hizo.
Naam. Naam. Naam.
Kiswahili pia kinatupatia maoni mengi, kinatupatia mwelekeo tunafaa kusoma vitabu vipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi sioni teknolojia ikikata kiu ya Kiswahili. Naona ikiongeza kiu, ama unaonaje?
Kwa hivyo inaongeza kiu cha kutaka kusoma Kiswahili.
Naam.
Basi nimeshukuru kwa muda wako, Cynthia, mwanafunzi wa chuo cha Kenyatta. Ningependa kualika mwanafunzi mwingine ambaye iko kando yangu aje atueleze mawili matatu, ila kabla hujaondoka, mara ya pili kushukuru kwa muda wako. Asante na uwe na wakati mwema. Ningependa kumwalika mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta aje, ambaye ni mwanadada, aje atuambie mawili matatu, jinsi ameweza kuona kongamano hilo limekuwaje, mawasilisho yamekuwa vipi. Tunajua kwamba Kiswahili kinaeleweka na jamii zote. Tunaangazia ama tunataka kuhakikisha kwamba Kiswahili mizizi inajikita sio tu hapa nchini Kenya, mbali maeneo ya Africa na hata duniani, hasa ikizingatiwa kwamba kuna chama cha Kiswahili duniani cha Ukindu ambacho kina makao yake makuu nchi ya Marekani, jimbo la California. Tunaomba kwamba Kiswahili kitaendelea kupanuka sio tu Africa mbali dunia nzima. Basi bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha mwanadada kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta aje kwa kiduchu atueleze wazo lake ni lipi, ameonaje kongamano limekuwaje la leo. Karibu sana binti, mwanzo utujulishe jina lako, wewe ni mwanafunzi wa mwaka upi na unasoma taaluma ipi?